Msikilizaji, karibu katika sehemu ya 4 ya simulizi hii ya Mali Zangu Siri Yangu. Siku hiyo nikiwa nimepiga na chupa moja ya bia, ikiwa ni mara yangu ya kwanza, nilifika magetoni usiku. Nilikuta Pendo kalala usingizi huku kajiachia na kichupi tu. Kiukweli uvumilivu ulinishinda, nilijikuta damu yangu inaenda spidi isiyo ya kawaida, huku mapigo ya moyo yakiwa yanabadili uelekeo. Ilibidi nimwamshe Pendo kistaarabu huku nikiwa najiapia kwamba lazima nipate siku hiyo, maana kwa muda huo tayari mashine yangu ilikuwa imesimama mpaka mishipa inauma. Pendo, mwenzako nimezidiwa, naomba nisaidie japo kidogo. Mwenzako nakupenda, nashindwa tu namna ya kukwambia, nipo tayari kufanya lolote kwa ajili yako. Baada ya Pendo kuamka, nikiwa namwangalia kwa jicho la uchu, nilianza kumwaga maneno yangu. Vasco, sawa, nishajua unanipenda, ila hupaswi kunipenda mimi kwa sababu mwenzako sio mtu mzuri kwa upande wako. Pendo aliongea maneno ambayo niliyasikia ila niliyapuuzia, na sikutaka kujua anamaanisha nini kutokana na hali ambayo nilikuwa nayo kwa muda huo. Pendo, mimi nipo tayari kwa lolote ili mradi kuwa na wewe. Nilijikuta namsogelea Pendo huku nikiwa nampapasa, ila Pendo alionekana kuna kitu anakiogopa haswa. Vasco, usifanye hivyo kwa sababu mimi sio mwenzako bali ni adui yako. Pendo aliongea maneno ambayo sikutaka kudadavua na kujua kwamba anamaanisha nini. Basi kwa kumshawishi Pendo na kutumia nguvu, nilijikuta mimi na Pendo tunaingia kwenye ulimwengu mwingine wa huba. Sio mimi tu ambaye ilikuwa ni mechi yangu ya kwanza, niligundua hata Pendo naye ile ni mechi yake ya kwanza kuifanya tangu azaliwe. Maana ilikuwa sio kwa damu zile ambazo zilikuwa zinamtoka. Ila damu za Pendo hazikuzuia mimi kuendelea na ile mechi ambayo ilikuwa inanipa raha isiyo na kifani. Ila katikati mwa mechi ile kuna sauti za vilio vya watu nilianza kuvisikia kwa nje, na vilikuwa ni vilio vya wamama watu wazima. Kwanza ilibidi mimi na Pendo tusitishe ile mechi. Baada ya hapo nilivaa bukta kwa ajili ya kwenda kuangalia watu wanaolia nje. Ila Pendo alinishika nisitoke nje na sikuelewa kwa nini ananikataza. Ila kwa akili yangu ndogo nilijua huenda Pendo anaogopa kubaki mwenyewe kutokana na vile vilio vya watu nje. Basi tukiwa ndani, zile sauti za vilio zilisikika kama nusu saa hivi. Baada ya hapo ziliacha kusikika tena. Mimi na Pendo tulilala huku tukiwa tumekumbatiana mpaka asubuhi kulipokucha. Basi mimi niliwahi kuamka na kuoga kwa ajili ya kwenda kazini, na Pendo nilimwacha kalala kwa madai ya kwamba anajisikia maumivu. Pale tulipokuwa tunakaa tulikuwa na wapangaji kama watatu hivi, akiwemo jamaa mmoja kwa jina la Samson ambaye alikuwa ni fundi cherehani. Baada ya mimi kuamka asubuhi ile, ilibidi nimuulize Samson kuhusu zile sauti usiku za wamama ambao walikuwa wanalia nje. Duh, Vasco, jana mimi nimechelewa kulala ujue, na hizo sauti hata sikuzisikia, labda muulize Mama Frida. Bwana Samson alinipa majibu ambayo nilishangaa. Nilihisi huenda kwa muda huo alikuwa kalala, ila nilizidi kushangaa zaidi pale aliponiambia alilala saa 7 usiku, wakati zile kelele mimi nilizisikia saa 5. Basi ilibidi nimuulize Mama Frida kuhusu vile vilio, naye alinijibu kwamba hajasikia, labda alikuwa kalala usingizi. Basi sikutaka kufuatilia sana, mimi nilielekea kazini. Basi nilifanya kazi zinazohitajika mpaka mida ya saa 8 mchana. Hapo ndo nilipata kamda ka kupumzika, na nilichukua kiti, niliamua kukaa pale nje na kujiegesha. Ila nikiwa nimekaa pale ka usingizi kalinipitia, maana kwa ule mparangano wa usiku nilikuwa hata sijalala vizuri. Nikiwa nipo usingizini nilianza kuota ndoto ya kutisha. Yaani ndoto ilikuwa inanionyesha mimi nipo katikati ya kundi kubwa la watu ambao walionekana sio watu wa kawaida, na tulikuwa tupo ndani ya jengo kubwa lenye kuwaka mataa kila sehemu, tena mataa yenye rangi tofauti tofauti. Ila nikiwa nimewekwa katikati, ghafla alijitokeza mwanamke mwenye vichwa viwili huku akiwa ameshika chungu kikubwa, na pale pale alijitokeza mwanaume mwingine na shoka kubwa huku akiwa na meno marefu ya kutisha, huku kichwa chake kikiwa cha mviringo. Nikiwa nimewekwa pale katikati, kuna vidume walikuja kunishika na kunisogeza pale kilipo chungu kile. Hii ni sadaka tamu ambayo tumesubiri kwa miaka mingi mno. Haya, waweza kukata kichwa chake. Hayo yalikuwa ni maneno ya yule mama mwenye vichwa viwili. Baada ya hapo, shingo yangu ilisogezwa mpaka kwenye mdomo wa kile chungu, na jamaa wa shoka bila hata kupepesa macho alinyanyua shoka na kunikata shingo yangu. Pale pale nilishtuka kutoka ndotoni na bosi alikuwa kafika na kunimwagia maji ya baridi. Kwanza kutokana na yale maji niliyomwagiwa na bosi, nilihisi labda ni damu na nishakatwa shingo. Kwanza ilibidi nijikague na kuona kama nipo sawa.
Vasco, mazoea yamezidi kazini eh? Kazi zimeisha mpaka unalala kwenye kiti huku unaweseka kabisa. Kama umechoka kazi sema, sawa eh? Ni wengi mno wanaotafuta kazi, pumbavu. Basi baada ya kukurupuka, bosi alianza kunifokea kutokana na mimi kulala usingizi kazini. Ila ndoto ile hata sikuitilia maanani, nilihisi ni ndoto kama zilivyo ndoto zingine tu. Baada ya hapo niliendelea na kazi. Jioni nilirudi nyumbani kama kawaida, nilimkuta Pendo yupo pale nyumbani anapika. Masaa yalizidi kwenda na siku hiyo mechi ilipigwa vilivyo. Baada ya hapo kila mtu alilala akiwa amechoka. Nikiwa nimelala usingizi, mara ile ile ndoto niliyoota mchana ilijirudia kama ilivyo. Baada ya hapo nilikurupuka kutoka usingizini nikiwa na hema kuliko kawaida. Ila nilihisi kabisa kama shingo yangu imeloana. Niliposhika niligundua nina damu damu kwenye shingo. Hapo ilibidi nimwamshe Pendo huku nikiwa na hema kwa woga mkubwa mno. Sikuelewa maana ile ndoto ni ipi. Hivi Vasco, unakumbuka maneno niliyokuambia jana kabla hatujashiriki tendo? Basi baada ya Pendo kuona vile, baada ya kushangaa kama mimi ninavyoshangaa, yeye aliniuliza. Ah, Pendo, mambo gani sasa hayo tunaulizana? Mwenzako nakwambia nimeota ndoto mbaya, wewe unaniuliza mambo yaliyopita. Baada ya Pendo kuniuliza, sikutaka kukumbuka nini aliniambia jana yake, bali mimi nilikuwa nawaza tu yaliyopo muda huo. Vasco, wewe lala. Siku zingine sio lazima kila kitu ujue kina maana gani. Ila neno moja ambalo nataka nikwambie, wewe ndo mwanaume wangu wa kwanza na wewe ndo utakuwa wa mwisho. Na nataka hata wewe iwe hivyo hivyo. Sitaki ije itokee unisaliti na mwanamke mwingine yeyote. La sivyo kitakachotokea mimi sitakuwa na msaada. Na hata kama ni mwaka mzima sipo, usije jaribu kulala na mwanamke mwingine. Pendo aliongea maneno ambayo niliamini ni maneno ambayo kila mwanamke mwenye wivu anaweza kuongea. Pendo, kweli we haupo serious. Yaani pamoja na kusimulia ndoto niliyoota na hizi damu shingoni, bado unataka niendelee kulala? Ah, mimi siwezi. Mwanaume, kutokana na ile ndoto ilibidi nitoke nje kwenye baridi ili mradi usingizi usije tena. Nilikaa pale nje mpaka majira saa 10 usiku. Hapo nilijikuta nimeanza kuhisi usingizi, ila bado sikutaka kuingia ndani kutokana na uoga ambao nilikuwa nao. Basi masaa yalizidi kusogea, ilifika mpaka saa 12 asubuhi. Mwanaume, niliingia ndani kwa ajili ya kuchukua maji na kunawa uso ili niende kazini, maana nilikuwa nawahi asubuhi mno kumenya viazi na kazi zingine za usafi. Ila kitu cha ajabu, Pendo sikumuona tena mule ndani na sikujua ametoka saa ngapi. Huyu mwanamke katoka saa ngapi? Alafu mbona sijamuona kutoka? Au ndo ashajiona mke wangu anatoka tu kwa dharau bila kuaga? Nikiwa nipo mule ndani nilianza kujisemesha mwenyewe kwa hasira kutokana na usingizi ambao nilikuwa nao, na sikumfikiria kitu chochote kibaya Pendo. Niliamini huenda katoka na mimi sijamuona tu akipita, japo nilikuwa nipo macho muda wote pale nje. Basi kama kawaida niliacha pesa ya matumizi kama shilingi 700 mezani kwa ajili ya matumizi. Nakumbuka kipindi hicho 700 ilikuwa ni pesa kubwa tu, maana kipande tu cha sabuni kilikuwa shilingi 100. Basi kama kawaida, baada ya kufika kazini nilifanya majukumu yangu, na ilipofika mida ya saa 7 mchana walau kazi ziliisha. Hapo ilibidi nikae tu kujipumzisha. Kwa mara nyingine tena usingizi ulinichukua nikiwa nimekaa pale kwenye kiti, na ndoto ile ile ilinijia kwa mara ya tatu. Na awamu hii katika ile ndoto nilimwona Pendo akiwa analikataza lile jitu ambalo lilikuwa limebeba shoka kwamba mimi nisiuawe. Basi kutokana na hali ile kwenye ile ndoto, awamu hii sio mimi niliyekatwa shingo, bali nilimwona Pendo akikatwa shingo na yule mtu ambaye alikuwa kabeba shoka. Pale pale nilikurupuka kutoka kwenye ile ndoto mpaka nilidondoka kwenye kiti. Vasco, naona sasa amekuwa ni mazoea kulala usingizi kazini. Yaani mavyombo humo ndani yamezagaa mezani, wewe unalala hapa. Sasa naona umechoka kazi, inabidi tutafute mtu mwingine. Basi bosi kwa mara nyingine alinifumania nikiwa nimelala usingizi na alinigombeza kuliko kawaida. Kutokana na mimi kulala usingizi, siku hiyo sikupewa posho, nilirudi nyumbani nikiwa patupu. Ila kitu cha ajabu, baada ya kufika nyumbani, Pendo bado alikuwa hajarudi nyumbani na ile shilingi 700 bado ilikuwa ipo mezani pale pale. Huyu mwanamke kaenda wapi tena? Nilijikuta nimeanza kujiuliza maswali ambayo hata sielewi. Basi ilibidi nitoke nje na kwenda kugonga kwa Mama Frida kwa ajili ya kumuuliza kama ameweza kumuona Pendo. Alafu Vasco, hivi yule Pendo wewe ulimtolea wapi? Baada ya Mama Frida kumuuliza na kunijibu kwamba hajamuona, basi ilibidi aniulize swali. Hapo ilibidi nimuelezee kifupi tu kwamba tulijuana kupitia kule ninakofanyia kazi. Du, mimi siamini eti huyu Pendo useme hana sehemu ya kulala. Mbona anaonekana ni mtoto wa kitajiri na kiukweli hata hamwendani. Yaani hamfanani kukaa kwenye chumba kimoja.
Mama Frida aliongea maneno huku akiwa anacheka. Mama Frida, hiyo ni dharau sasa. Kwamba hatuendani, mimi sio binadamu au? Kutokana na maneno ya Mama Frida nilijikuta nimepatwa na hasira. Alafu Vasco, yule demu wako mwanangu sijui ni jini hata sielewi. Yaani mchana kutwa unakuta anaongea peke yake humo ndani, hata sielewagi anaongea nini. Tukiwa tunaongea na Mama Frida pale nje, mara Samson naye alifika na kuleta mada zake ambazo niliona ni mada za wivu. Samson, weka endelee na cherehani yako aisee. Demu wangu hakuhusu, kwani kupiga makelele ni tatizo? Kama anaimbaje? Nilimjibu Samson kwa hasira. Baada ya hapo nilitoka na kuelekea kwa mama ntilie kwenda kula msosi. Siku hiyo ilipita huku Pendo akiwa hajarudi. Na siku hiyo ile ndoto sikuota tena. Maisha yalizidi kusonga huku nikiwa sielewi kwamba Pendo kapotelea wapi, maana zilipita wiki 3 bila kumuona Pendo akirudi. Aha, wenye pesa washapita naye baba. Wewe kwa vikazi vya kuchoma chips ulidhani unaweza kaa na mrembo kama yule? Basi siku hiyo nikiwa nimekaa jioni pale magetoni nje nafua, mara kuna washikaji zangu walikuja na kuulizia kwamba Pendo yuko wapi. Kabla hata sijajibu, nilisikia maneno ya dharau kutoka kwa Mama Frida ambaye alikuwa kakaa kwenye varanda anasukana na rafiki zake. Huyu mama ananiuzi huyu, yaani hajui tu. Basi nikiwa namwangalia Mama Frida kwa hasira, niliwaambia washikaji zangu, oya Vasco, wewe hujui plani. Huyu si hana mume, dawa yake ni kumtongoza uone kama atakuletea domo tena. Basi nikiwa naendelea kufua huku washikaji zangu wamesimama, basi walinipa mchapo ambao nilikuta naishia kucheka tu. Maana kwa umri wa Mama Frida alikuwa ni kama mama yangu na nilikuwa namchukulia ni mtu fulani anayejiheshimu mno. Basi siku zilisonga huku nikiwa nimemisi mno uwepo wa Pendo. Maana kiukweli nilikuwa nimeanza kumpenda kuliko kawaida, na ukichukulia alikuwa mwanamke wangu wa kwanza. Ilipita miezi kama 6 hivi bila kumuona tena Pendo machoni pangu. Hapo niliamini kwamba tayari Pendo ashanikimbia na kwenda kwa wenye pesa. Nikiwa kama mwanaume ilibidi nitafute mwanamke mwingine, maana umri wangu ulikuwa unaruhusu mimi kuwa na mtu wangu. Katika harakati za kazi pale nilipokuwa nafanyia, nilibahatika kuzoeana na dada mmoja alikuwa anaitwa Fanesi. Na dada huyo alikuwa na genge lake katika soko la Makambako, na tulijuana kutokana na kwamba mara nyingi mimi ndo nilikuwa nampelekea chips kwenye lile genge lake. Basi nilianzisha mahusiano na yule dada huku tukiwa tunapendana haswa kwa ahadi kemkem za kuonana. Yule dada alikuwa ni mkarimu kuliko kawaida na pia alikuwa ni mwanamke mwenye upendo wa dhati kwangu. Maana nilijikuta naanza kupata ahueni kutokana na kwamba kila weekend lazima yule dada aje getoni kwangu kunifulia nguo na kufanya usafi. Kitu ambacho mimi na yule dada tulikuwa bado hatujafanya ilikuwa ni kushiriki tendo tu. Na dada yule alionekana hataki kulala na mimi mpaka nimuoe. Kiukweli nilijaribu kumshawishi yule dada mpaka nilifanikiwa, maana aliniahidi kwamba siku ya Christmas atakuja kulala getoni kwangu. Yaani mwanaume nilisubiri ile sikukuu kana kwamba mimi ndo nimewekewa ile sikukuu. Hatimaye hayawi hayawi yalitimia na kuwa ni kweli. Siku ya Christmas yule dada alikuja na kulala kwangu, na mechi babu kubwa ilichezwa na yule dada alionekana kwenye yale mambo yeye ni mzoefu kuliko mimi, maana vitu vingi na staili za hapa na pale alionekana kunielekeza yeye. Kiukweli niliona Fanesi ndo mwanamke anayejua mapenzi kuliko wanawake wote. Siku hiyo ilipita, ilikuwa ni siku ya Boxing Day. Nilimsindikiza Fanesi mpaka nyumbani kwao ambako alikuwa anakaa na wazazi wake wote wawili. Baada ya hapo nilienda kazini japo nilikuwa nimechelewa. Kuanzia siku hiyo Fanesi alianza kuugua magonjwa ambayo hata hayaeleweki. Hata pale kwenye genge lake aliacha kuja. Baada ya wiki mbili kupita nilipata taarifa ambayo nilishindwa hata kutoa machozi. Yaani mwanaume nilipigwa na ganzi. Katika soko lile la Makambako kulikuwa na vikundi ambavyo mmoja wa mfanyabiashara akifariki, basi kuna watu wanaopita na daftari kwa kila mfanyabiashara kwa maeneo yale kuchangisha michango. Siku hiyo nikiwa nje na menya viazi, mara kundi la kuchangisha michango lilifika huku akiwa wamebeba picha kubwa ya Fanesi kumaanisha kwamba yeye ndo kafariki. Kiukweli nilipatwa na ganzi baada ya kuona taarifa ile. Kwanza mwanaume sikuamini kama ni kweli, yaani nilijikuta nauliza mara mbili mbili, na kipindi hicho mimi sikuwa na simu kwamba nitapiga nihakikishe. Basi ilibidi nitoke pale kazini mpaka kwa kina Fanesi, na kweli nilikuta vilio vimetawala huku maturubai yakiwa amefungwa nje. Msiba ule uliniuma mno moyoni mwangu, japo nilikuwa sihusiki nao. Yaani mwanaume nilikuwa na mwaga chozi huku wahuni wakiwa wananishangaa kinachoniliza, maana nilikuwa sina undugu wowote na marehemu. Msiba ule ulipita na mwezi ulikatika, huku nikiwa nimeanza kumsahau Fanesi katika moyo wangu, japo picha yake na sura ya ukarimu vilikuwa havinipotei akilini mwangu. Basi baada ya miezi mitatu kupita, ukiwa mwezi wa 4, kwa mara ya kwanza nilimuona Frida mwenyewe ambaye ndo mtoto wa yule mama mpangaji mwenzangu. Na Frida alikuwa anakaa na baba yake Songea, ambapo baba yake huyo alikuwa ashaachanaga na mama yake zaidi ya miaka 10.
Kikweli Frida alikuwa ni mrembo haswa, ila kasoro ya Frida alikuwa hajui kukataa mwanaume. Maana ndani ya siku 3 tu baada ya kuja pale kwa mama yake, mimi nilimtongoza alikubali. Bila kujua kumbe Samson bwana Cherehani naye alikuwa katongoza na kakubaliwa, na wote tulikuwa tunakaa sehemu moja. Mambo yanazidi kunoga na bado hatujajua kwa nini simulizi inaitwa Mali Zangu Siri Yangu. Endelea kufuatilia, naamini utajua tu. Mwandishi wa simulizi hii ni Mwaki Zedon. Msimuliaji ni Mariam Abasi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment YouTube channel hii ili uwe wa kwanza kupata simulizi mbalimbali ambazo zitarushwa ndani ya channel hii. Nikutakia wasaa mwema na tukutane wakati mwingine.